Baba madekano na mapadre wote na waamini wote, Kristo. Basi nipende kutoa taarifa fupi ya fedha ambazo zimetokana na vyanzo mbalimbali ikiwamo michango na sadaka zetu sisi waamini. Na katika kuchangia jengo hili la utawala inaonesha ni matunda ya umoja, sadaka, sala na mshikamano wa waamini, wahisani mbalimbali pamoja na mababa zetu maaskofu. Kwa ujumla, jengo hili la utawala limetumia gharama yake ni shilingi milioni 723,258,400, ambapo gharama hii inajumuisha hatua zote za ujenzi kuanzia kuchimba msingi mpaka rangi, lakini pia inajumuisha huduma zote za kitaalamu na ukamilishaji wote wa miundombinu ndani ya jengo hili. Na katika mapato, namna tulivyopata fedha za kujenga jengo hili mpaka kulikamilisha, kwanza kulikuwa na michango ambapo parokia zilikuwa zikipangiwa kulingana na uwezo, lakini hatua ile ilionekana kwamba ni ngumu kwa sababu ni parokia chache tu zilizokuwa zikiwasilisha michango hiyo kwa ajili ya jengo la utawala. Na ndipo Baba Askofu Mkuu pamoja na washauri wake waliona kwamba ni vema tufanye harambee katika jimbo zima. Na harambee hizi zilifanyika mara mbili, ambapo katika awamu ya kwanza ilifanyika katika sikukuu ya Kristo Mfalme mwaka 2023, ambapo katika harambee hiyo zilikusanywa kiasi cha shilingi milioni 99,131,600. Lakini pia katika harambee hiyo zilikusanywa fedha kutoka kwa watu mbalimbali ambao waliitwa marafiki wa askofu, ambao walikusanya kiasi cha shilingi milioni 35,119,700, ambapo inafanya jumla kuu harambee katika awamu ya kwanza kuwa kiasi cha shilingi milioni 134,251,300. Katika awamu ya pili ya harambee ilifanyika katika sikukuu ya Kristo Mfalme mwaka 2024, ambapo jumla ya kiasi cha shilingi milioni 103,675,800 zilikusanywa. Lakini pia katika kuchanga au kukusanya fedha kwa ajili ya jengo hili la utawala ilifanyika harambee awamu ya tatu ambayo ilihusisha watu wachache walio marafiki wa askofu, ambapo katika awamu ya tatu ilikusanywa kiasi cha shilingi milioni 24,500. Kwa hiyo kutoka kwa waamini, kutoka katika harambee na michango mbalimbali ya marafiki wa Baba Askofu zilikusanywa jumla ya shilingi milioni 261,932,600. Na hivyo basi, kutokana na michango hiyo haikuweza kukamilisha jengo hili, lakini mpaka kukamilika kwa jengo hili kulikuwa na vyanzo vingine vya mapato kutoka kwa Baba Askofu Mkuu, ambapo katika vyanzo hivyo kulikuwa na shilingi zimetumika shilingi milioni 461,325,800 mpaka tunakamilisha mradi huu. Basi kwa kuhitimisha, nipende kutoa shukrani kwa wale wote waliochangia. Na sasa tuna jengo la utawala ambapo ofisi zote za jimbo zitapatikana, tofauti na zamani ambapo ofisi ya mhasibu ilionekana kama ndiyo ofisi ya jimbo.
Kila idara ilikuwa inakuja katika ofisi ya fedha, lakini sasa kila idara itapatikana hapa na kila idara itakuwa na ofisi yake. Nipende tena kusema asanteni sana na Mungu awabariki sana.